Tukielekea huko jijini Dar es Salaam, tunafahamishwa kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini humo imemfutia kesi mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, Daktari Wilbrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuieleza mahakama kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo dhidi ya mshtakiwa huyo. Mshtakiwa Daktari Wilbrod Slaa alikuwa anakabiliwa na shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X kinyume cha sheria, tukio analodaiwa kulitenda Januari 9 mwaka 2025 katika jiji la Dar es Salaam. Uamuzi huo umetolewa Alhamisi hii Februari 27 mwaka huu 2025 na hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha maombi hayo. Dr. Wilbrod Slaa amefutiwa shtaka lake chini ya kifungu namba 91 mabano 1 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA sura ya 20 iliyofanyiwa marejeo mnamo mwaka wa 2022. Kabla ya kufutiwa shtaka hilo, mawakili wawili waandamizi wa serikali Job Mrema na Clemence Kato walieleza mahakama hiyo kuwa DPP hana nia ya kuendelea na shauri hilo, hivyo wanaomba kuiondoa kesi hiyo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.